Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Pakistani kupitia ujumbe wake wa meli ya kivita iliyotia nanga jana katika bandari ya Dar es Salaam, leo ametoa msaada wa dawa mbalimbali za binadamu kwa manispaa ya Kinondoni ambayo yatasambazwa katika zahanati na hospitali zilizopo katika manispaa hiyo. Msaada huo umekabidhiwa kwa mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob, ambapo kwa upande wa serikali ya Pakistan iliwakilishwa na balozi wa Pakistani nchini Bwana Amin Uhan pamoja na kiongozi wa meli hiyo ya kivita iliyotia nanga jana jijini Dar es Salaam Bwana Ijaza Ahmad.
Apart from the naval exercises, we are doing some social and charity work also, and coming to Mayor for donating some medicine was part of that charity work. And tomorrow we also had a plan to visit one of the orphanage center.
They suggested that we should choose Kinondoni mayor for handing over these medicines. And so next time I am, as I said earlier, I will try my best that there are so many other such events. And next time we will select a district as well, not only one district, but many districts for such social works and charity work.
Ni madawa ya kibinadamu ambao wanatembea nao kwenye hiyo meli ya kivita ambayo imetia nanga kwenye pwani yetu ya Dar es Salaam kuanzia jana ikiwa na vikosi vya askari zaidi ya 300. Sasa ni madawa ambayo kwa misaada ya kibinadamu ni madawa labda kwa ajili ya mtu anapopata sio magonjwa ya mlipuko labda kipindupindu, hapana. Ni madawa tuseme labda ya upasuaji, umeona madawa mengine ya vidonda, kuna antibiotics. Kwa hiyo ni madawa ya aina hiyo ambayo wanatembea nayo kwa ajili inapotokea jambo lolote.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimemwomba waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kuingilia kati uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam kwa kile walichodai kwamba wakurugenzi wa manispaa ya Ilala na Kinondoni wamekuwa wakivuruga uchaguzi huo. Ombi hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Juma Simba wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ili kutoa msimamo wa chama hicho katika uchaguzi wa meya unaotarajiwa kufanyika baadaye mwezi.
Waziri mwenye dhamana atusaidie katika hili, wakurugenzi wake wanapotosha wananchi na si wa kweli. Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Simbachawene, wakurugenzi wake si wa kweli na si majasiri, ndio wanaopotosha. Wanaandika barua kuwaita wabunge wetu ni wapiga kura, na walikuwepo katika kikao cha kwanza watu 66, cha pili 66, cha tatu 66. Alafu baadaye mkurugenzi anawaingiza wabunge kutoka Singida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wasambazaji wa filamu za nje ya nchi jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia upya sheria inayowataka kuwa na stempu za filamu za nje wanazouza kwa kuwa sheria hiyo imekuwa ikiwabana na kushindwa kufanya biashara hiyo. Wakizungumza leo katika mkutano wao wa pamoja, wasambazaji hao wamesema sheria hiyo ambayo inalenga kuipatia mapato serikali yanayotokana na kodi pamoja na kumpatia kipato msanii husika itawalazimu kusafiri nje ya nchi kukutana na msanii husika, jambo ambalo wamesema kwao ni gumu kulitekeleza.
Zile kazi za nje, ili uweze kupata stika lazima upate vibali kutoka COSOTA, lakini pia upate kibali kutoka kwa msanii husika na hivyo na vile mpaka ukapate ile stamp ya TRA. Sasa tunashindwa kupata mikataba na wale wasanii, hatuwezi kupata, hatuna uwezo wa kupata mkataba kutoka kwa Rambo na wengine na kadhalika.
Serikali nilikuwa naomba iwatetee watu wa library waweze kufanya biashara yao vizuri, kuchanganya movie, kwa sababu movie za kibongo ni chache sana kwa siku, alafu kila mara hawatoi kwa kila siku, kwa wiki wanatoa mara mbili tu. Sasa library, watu wanaouza library ni wanauza ile ambayo imetoka ndio iko hoti. Sasa inakuwa ni moja. Sasa ikiwa ni moja hawezi kupata hela ambayo inamkizi kwa siku nzima au kuendesha familia yake, kwa sababu wengi wana familia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.